Kwa majina naitwa Tabitha Constantine Shiringi, ni mwenyekiti wa mtaa wa Tambukareli. Jana mida ya saa 6 kasoro hivi nilipata taarifa kwa wananchi watatu ambao ni bodaboda. Walifika nyumbani kwangu wakanigongea mlango, kisha nikafungua mlango wakanieleza kuna tukio limetukia, kuna kijana amechomwa kisu. Basi baada ya pale tuliondoka na wale vijana, tulifika sehemu ya tukio. Baada ya kufika sehemu ya tukio, nilikuta kweli tukio lile lipo. Basi niliamua kupigia jeshi la polisi, wakafika pale. Basi walipofika pale jeshi la polisi walichukua ule mwili wakaupeleka sehemu husika. Basi kingine ninachopenda kusema, wananchi au raia wasijichukulie sheria mikononi pindi wanapoona kuna uvunjifu wa amani au wanapokuwa wamekorofishana, wamekwazana, wasijichukulie sheria mikononi, wafike kwenye vyombo husika, mfano kwa mwenyekiti wa mtaa au kama kwa kitongoji, kwa mtendaji, kituo cha polisi, basi na kwenye vyombo husika, ili kupunguza matukio kama haya.
Mimi naitwa jina langu Maria Laurenti, ni mkazi wa hapa Ngokolo, mtaa wa Mabambasi.
Ndio.
Hapa ni kwa kakaangu,
Ndio.
ni kwa kakaangu hapa ambaye nimepigiwa simu saa 7 usiku kwa ajili ya tukio la Bernardo amechomwa kisu na kijana mwenzie, wako katika harakati za matembezi. Nikafika kwenye tukio nikakuta kijana tayari kashauawa. Nikaongea na mama yake, mama yake akanielezea. Mama yake alivyonielezea akadai kwamba wamemfuata hapa akiwa tayari kijana ameshamaliza kuuawa, na mpaka dakika hii bado hatujapata kumuona mtuhumiwa na kusikia mtuhumiwa kwamba ni nani na anaishi wapi. Jukumu tulilochukua sisi pale, tulichukua tu jukumu la kuanza ngazi za serikali, zikafuata ngazi za serikali, wakafika polisi wakachukua mwili, tukaenda tukaweka mochwari, tumeweka mochwari, tumerudi, tukaendelea na ratiba za msiba mpaka dakika hii. Lakini mimi cha msingi nilikuwa naomba serikali ijaribu kutushika mkono, itusaidie kupambania kifo cha mtoto wangu, apate kuonekana aliyemfanyia unyama kama huu. Mwanangu amekufa kwa kifo cha kinyama. Nilikuwa naomba serikali itetee kifo cha mwanangu. Bernardo ana umri wa miaka 22. Wakati anapatwa na hii changamoto alikuwa jirani kuna senta. Changamoto alienda kama kutembea, yani ametoka kazini tuseme, alivyotoka kazini akapitia hiyo senta.
Alienda kutembea. Ndio.
Katika kupita pale senta, si unajua vijana, akakaa na vijana wenzie.
Ndio.
Hasa hasiwezi kueleza zaidi na zaidi kwa sababu sijajua ni kitu gani kilichofanyika pale, kwa sababu mimi niko nyumbani na yeye yuko mahali pengine. Tumemkuta katika eneo la tukio pale jirani na duka pale senta. Jeshi la polisi nilikuwa naliomba litushike mkono kwa kutusaidia kifo cha mtoto, tumpate mtuhumiwa.
Kwa jina naitwa Masanja Samsoni, naishi eneo la Mazinge, mtaa wa Tambukareli, hapa manispaa ya Shinyanga. Kwa kweli kwa siku ya jana ambayo ni tarehe 21, majira nadhani kati ya saa 5:30 mpaka saa 6 tulipata taarifa ya tukio. Halikuwa tukio zuri, lilikuwa tukio la ugomvi ambalo lilihusisha vijana wetu wa mtaani, akiwepo kijana wetu hapa Bernardo Daniel Masanja ambaye amepoteza maisha. Ilikuwa ni ugomvi inavyosemekana. Sasa katika ugomvi huo kijana mmoja mwenzao akawa amemchoma kisu maeneo ya kifuani upande wa kushoto na akawa amefanikiwa kukimbia. Japokuwa juhudi zilifanyika lakini hazikuzaa matunda, akawa ametokomea. Baadaye kama wananzengo wote tulihamasishwa, tukawa Tana kwa ile taharuki ili kujaribu kuona nini kimetokea. Mbali na hapo, taarifa zilifika polisi, tunawashukuru polisi walifika wakatupa msaada na wakachukua maelezo yao ya awali huko, naomba nisiwaingilie, lakini ninachokielewa ni kwamba walifika na wakawa wametupa ushirikiano. Kwa hiyo ndivyo ilivyotokea na hali halisi ndio hiyo. Kwa hiyo baada ya kuwa wao wamemaliza kazi yao, tuliweza kumpeleka hospitali yetu ya wilaya ya Shinyanga au manispaa maarufu government, na akawa amechekiwa, ameangaliwa, ikawa imethibitishwa kweli amefariki. Kwa hiyo baada ya hapo tukawa tumekabidhi mwili mochwari, ikiwepo mimi pamoja na jirani zangu wengine, Baba Paulo na Baba Niko. Kwa hiyo zoezi tukawa tumeishia hapo, tukawa tumerudi kwa huzuni, na mpaka sasa tupo katika hali ya msiba. Ninachoweza nikasema ni kitu kimoja cha muhimu kwamba katika jamii, hasa maeneo yetu, hata maeneo mengine, matukio kama haya ya ukatili na kukatisha uhai hayakubaliki. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile na kwa namna inavyowezekana, mamlaka na sisi wenyewe tushirikiane ili kutokomeza. Kwa kweli inauma sana, kwa sababu hata ugomvi wenyewe bado haujaeleweka kwamba cha mno kilikuwa ni nini kilichosababisha yule kijana mwingine akawa ameamua kumchoma kisu na kumtoa uhai. Kwa hiyo naisihi sana jamii, mambo kama haya hayafai, hayafai. Uhai wa mtu unakatizwa, ambapo hata serikali yenyewe haifanyi hivyo. Kwa hiyo mimi ningeomba hili swala likemewe na kila mmoja kwenye jamii yetu ya Kitanzania na maeneo mengine.
Kwanza nipende kukiri kwamba taarifa hizi ni za kweli na kwamba zimefika ofisini kwangu tarehe 22 mwezi wa 6 2025, ilikuwa majira ya saa 6 za usiku katika mtaa wa Tambukareli, kata ya Ndembezi, manispaa na mkoa wa Shinyanga. Mwenyekiti ambaye ametambulika kwa jina la Tabita Constantine alipata taarifa na kugundua kuuawa kwa mwananchi anayeishi maeneo hayo ambaye ametambulika kwa jina la Bernardo Masanja mwenye umri wa miaka 24 ambaye pia ni mkazi wa maeneo ya Tambukareli, ambaye amekutwa amechomwa na kitu chenye ncha kali kifuani upande wa kushoto, na aliyemchoma ni kijana mmoja aliyefahamika kwa jina moja la Kulwa. Upelelezi wa awali unaonyesha kwamba chanzo cha kwa walioshuhudia tukio hilo ni walikuwa wanagombea abiria, kwa vile vijana wote hawa walikuwa ni vijana ambao wanaendesha pikipiki almaarufu bodaboda. Kwa hiyo jeshi la polisi tumefanya yale tunayopaswa kufanya, kwa maana kuchukua mwili kwa ajili ya hatua nyingine za kiupelelezi, kupeleka mochwari. Wakati huo tukiendelea na msako mkali wa kuweza kuhakikisha kwamba tunamtia mbaroni huyu ambaye amesababisha mauaji haya. Wito wangu, nitaendelea na ninaendelea kusisitiza kwamba hii tabia ya kujichukulia sheria mkononi iachwe mara moja. Niwasihi na niwatake Wanashinyanga kwamba hawa ni vijana wetu ambao wanajitafutia riziki, lakini huyu anapata hasira, anamchoma mwenzie na kitu chenye ncha kali mpaka kusababisha kifo chake. Ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo hapo pia ni wasihi wazazi, walezi, sababu hao ni vijana bado hawajafika hata miaka 30, kuhakikisha kwamba tunakaa na vijana hawa kwa kuwalea katika misingi mizuri ya malezi, kwa sababu huu ni ukatili. Unajaribu kufikiria huyu kijana amepata wapi hii morali ya kuchukua kitu kicho na kumchoma mwenzie mpaka kumuua. Tuhakikishe vijana wetu, watoto wetu tunawalea katika misingi mizuri, misingi ya dini, dini za aina zote, Wakristo kwa Waislamu, madhehebu yote. Tuhakikishe watoto hawa tunawafundisha wache kukataa dhambi. Kwa hiyo hiyo itatusaidia sana katika swala zima la malezi.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg,
Sembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.